Rate ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accuracy pass alikuwa pasi 89 ambazo ni accuracy pass. Performance wise ilikuwa 89.9 kwenye eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwenye eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17 na ametengeneza chance tatu kwa magoli za wazi na mbili amefunga Faisal Sufi amezaliwa mpira. Wazungu wasema kuna kwa Kigoma wasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Mudathir haya kapotea, kila mtu kapotea huyo. Huyu ndio Faisal tunaambia ni bonge ya mchezaji na nitafanya figisu zoeza msimu ujao tuwe Simba huyu.
Umesikia mara kadhaa jamaa, Dr.
Unaharibu unaharibu brother, nasema unaharibu.
Mo, unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu Azam.
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno referee. Kipa Jaya, Kipa Junior amechezewa rafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contact zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, referee ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amefavor Yanga kuliko Azam. Azam wamenyongwa sana leo, na leo walikuwa wanaweza kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5 basi tu. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yaya zaidi. Yaya zaidi ni man lover show. Yaani kuna quick transition kutoka katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick. Ana react haraka akiwa hana mpira. Ana react haraka akiwa kushambulia. Kuna eneo la juu very fantastic. Unaona namna ambavyo walikuwa wachanganyikiwa Pacome Zouzoua pamoja na Ki Stefan. Hawajui shape gani waliunda eneo la mbele. Yaya zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni. Nimezaliwa kula urojo na ukwaji. Leteni tucheze mpira.
Dokta, wale wanaosema namna ambavyo
Baada ya leo ushindi wa Azam kuonekana inaweza kawa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kurudi tena kwenye mbio za ubingwa ligi kuu NBC.
Yes, of course mbio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap lingekuwa ni point 7. Lakini leo baada ya kupunguzwa na timu bora Azam, ina maana gap libakia point 4. Yes, ina maana tumemwombea mabaya kwenye mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo. Unaelewa? Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao. Yes, msimu huu ni wa kwetu kuchukua ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sija sana kwenye mechi za Yanga. Nadhani huwa unionagi. Lakini leo nilijua Yanga inapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya Mbet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili iweze kunipunguzia hiyo speed na wao wafanikiwa.
Na sisi tumevaa ubutu boto.
Mwalimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quick less defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kuna eneo la press ya juu, wakamzua Stefan ndio driver wao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusuf akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Stefan Aziz, wasicheze mpira wao, maana wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kuna mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hawa, kuwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build phase ambayo ilikuwa mara nyingi unaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper. Lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira, wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Suf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipe Jaya, Kipe Junior, kutoka kwa Yaya zaidi. Wao jukwani sisi huku DR.MOHAMED Hamis na Kanga Chips tuko. Leo mpira kwa mtamu sana, kama vile mpira wa CAF Champions League
Kwa kesho tutakuwa mchambuzi.
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam anani Yanga. Na maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu.
Maanake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kwenye eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanya zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking, with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kwenye eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili leo pia key step ameshindwa kuitumia, lakini mpira ya kona pia ameshindwa kuitumia. Maana yake walikuwa bora sana leo, unanielewa? Yes, we are happy tumefanikiwa.
Wisport.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya. Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya. Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya